Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana. Langu jina naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360 au striker mshambuliaji. Lakini pia siku ya leo nakuletea best story kutoka kwa Bernard Morrison. Huyu ni mchezaji ambaye ametajwa mara nyingi sana katika msimu uliopita na aliingia katika migogoro kati ya yeye na timu ambayo alikuwa anachezea zamani, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Sasa Morrison bana, kama utajaji wake, na ni mchezaji, ni winga nzuri sana, anacheza namba 11 sasa hivi na ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club, mabingwa hawa ambao wanafanya vizuri sana na wamefanya vizuri katika msimu uliopita. Lakini pia Bernard Morrison amefunguka mengi sana kipindi yupo Simba Sports Club, yani kwamba muonekano wake na mawazo yake na jinsi ambavyo anaonekana, yani inaonyesha kwamba yeye anafurahia sana kuwepo Simba na alikuwa afurahii maisha ya Dar es Salaam Young Africans, na amedhihirisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka BM3GH, yani Bernard Morrison, ambayo akaunti yake ipo verified na ina jumla ya washabiki 124,000 kutoka mtandao wa Instagram. Lakini pia katika mtandao wake wa Instagram Bernard Morrison ameandika kwamba "Football is my life. I love football na Simba Sports Club", afu akaweka mnyama, yani kwamba yeye mpira ni maisha yake, lakini pia anapenda na anaipenda kwa dhati Simba Sports Club, na akuweza kufanya hivi kipindi yupo anacheza Yanga. Lakini pia hii inaonyesha kwamba Bernard Morrison anapenda sana kuwa mchezaji wa Simba na ana proud sana kuwa mchezaji wa Simba, na mara kadhaa Bernard Morrison alikuwa akiposti posti zake, watu wanashambulia sana posti za huyu kijana Bernard Morrison. Lakini pia tuangalie baadhi ya watu. Kuna jamaa anasema da BM3 mzee wa kuwakera. Umeona bana, BM3 exactly, yani kwamba ile posti ambayo ameweka pale ile caption yake. Kuna mtu ambaye anaitwa Khalifa 44 15 anasema that's Bernard Morrison, king of football in Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaonekana kwamba wanamkubali sana huyu jamaa Bernard Morrison. Sasa na wewe niambie, Bernard Morrison unamkubali kwa asilimia ngapi? Lakini pia kama mshabiki wa Simba niambie ni mechi gani ambayo amecheza Bernard Morrison ambayo umeizimikia sana na unajua kwamba huyu jamaa hiyo mechi alicheza vizuri sana kipindi ambacho anacheza hiyo mechi. Na sasa hivi tutambue tu alikuwa na mgogoro wa FIFA TFF, lakini sasa hivi TFF wakathibitisha kuwa rasmi kabisa kwamba Bernard Morrison ni halali ya Simba Sports Club, mabingwa hawa ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita. Na vipi kuhusu msimu ujao, Simba Sports Club watafanya vizuri? Na naona kati ya timu ambayo imesajili wachezaji wengi sana, and of course wachezaji ambao wamewasajili wanasema sasa hivi wao wana timu mbili, wana kikosi A na kikosi B, yani kikosi cha ndani ya nchi na kikosi cha kimataifa, yani nje ya nchi. Na wamesema kwamba yani tukiona mechi za hapa hapa nyumbani, yani tunapeleka tu kikosi ambacho cha reserve, alafu baadaye kikosi kama kikizidiwa au ikiwa vipi, tunapeleka kikosi ambacho kimepangwa, ni kile kikosi cha mashambulizi. Haya ni maneno ambayo aliongea Haji Manara, na huyu ni msemaji wa Simba Sports Club, and of course ni mtu ambaye anachangamsha sana game la soka hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia usahau kwamba Simba Sports Club ndiyo klabu ambayo ina mdhamini mkubwa sana au mwekezaji mkubwa sana au bilionea ambaye ana fedha nyingi, na ni bilionea mtoto Afrika, ni bilionea mwenye umri mdogo, ni Mo Dewji, na ni mtu ambaye ameweka hisa zake kibao pale kwenye club ya Simba Sports Club. Langu jina naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360. Endelea kuwa nasi, subscribe, share, like na comment, lakini pia usahau ku turn on notification. Till next time tukutane.